Okay, siku ya jana Zitto Kabwe katika moja kati ya mikutano ambayo alikuwa akifanya alisikika akileta complain juu ya watu maarufu kwenda kuchukua fomu za ugombea. Ilileta sintofahamu kwa watu maarufu lakini pia kwa Watanzania. So kupitia ukurasa wa Instagram Zamaradi Mketema ameamua kumjibu Zitto Kabwe juu ya swala hilo kwamba watu maarufu kuchukua fomu kiholela. Akasema kwamba hata watu maarufu ni raia wa Tanzania na wana uhuru wa kugombea kikatiba na sheria. Umaarufu wao usiwanyime haki. Umaarufu unatokana na fani zao walizochagua ambazo ndiyo kazi zao na sio dhambi. Ni sawa na nesi, daktari, mwanasheria, muhandisi, mfanyabiashara na wengine ambao hakuna mtu ananyanyua mdomo kusema kwa nini wanagombea. Sasa kama wao ni sawa, kwa nini kwa mtangazaji, mwimbaji, mwigizaji, influencer asigombee? Kikubwa awe na vigezo, na mpaka wanachukua fomu ina maana vigezo vinawaruhusu. Idadi ya wabunge Tanzania nzima sio chini ya 300. Hao watu maarufu waliochukua fomu sidhani kama wanafika hata 30. Ina maana wengine wote ni fani nyingine ambayo uko ni fani nyingine. Ubaya uko wapi? Kwa nini watolewe kauli za kupingwa na kupuuzwa na kuonekana kama vile hawana uzito wa kisiasa? Ni maneno ya Zamaradi Mketema aliyokuwa akijibu kutokana na kile alichokiongea Zitto Kabwe kwenye moja ya mikutano yao. Mtazamaji wa Galaxi Media, wewe unaona ni sawa kwa watu maarufu kuchukua fomu? Wana haki kama alivyosema Mketema ama wamezidi wamechukua kupitiliza? This is Galaxi Media, mimi ni Juju TZ, tukutane baadaye.